Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Naibu Waziri Mkuu ambaye pia ni Waziri wa Nishati, Mheshimiwa Daktari Doto Biteko amesema serikali inafanya kila jitihada kuhakikisha kunakuwa na unafuu katika upatikanaji wa bidhaa za nishati safi ya kupikia ikiwemo mitungi ya gesi ili kumwezesha kila mwananchi kutumia nishati iliyo safi na salama. Katika kutekeleza jitihada hizo, serikali imetoa ruzuku kwa mitungi ya gesi zaidi ya 400,000 itakayouzwa kwa nusu gharama ya awali ambayo inasambazwa katika mikoa yote ya Tanzania Bara, huku zoezi hilo likiwa ni endelevu.
Nishati safi ya kupikia si ajenda tu ya Mheshimiwa Rais, bali ni ajenda ya kuokoa maisha ya watu. Mtendaji wa REA amezungumza Kiswahili kizuri, siwezi kukirudia, kwamba kama tunawapenda wake zetu, mama zetu, shangazi zetu, bibi zetu kwa kutupikia chakula kizuri, basi tusione kawaida kwa wao kupoteza maisha yao kwa sababu ya matumizi ya nishati isiyokuwa safi, wakati wakihatarisha maisha yao kutuletea chakula mezani. Iwe ajenda yetu wote. Mheshimiwa Makamu wa Rais ametupa maelekezo mahususi kwamba tuangalie kila aina ya fursa iliyopo ya kuifanya nishati safi iweze kupatikana kila mahali, tuitumie fursa hiyo ili Watanzania waweze kupata nishati safi. Nataka niwaambieni, serikali inafanya kila linalowezekana kushusha hiyo bei na kuifanya nishati hiyo iweze kupatikana kwa unafuu kwenye maeneo yote. Tumeanza na mitungi 400,000 itakayouzwa kwa bei ya ruzuku, bei ndogo, lakini bado tunazo nishati nyingine mbadala ambazo zitapatikana kwa bei nafuu, zitatusaidia. Na nirudie nililolisema mahali fulani, hata umeme, jamani, umeme ni nafuu sana ukitumia majiko ya kisasa. Tulikuwa tunaonyesha mahali fulani kwenye maonyesho, makande yanapikwa mbele yetu hivi mpaka yanaiva kwa muda mfupi kwa kutumia umeme, tena chini ya uniti moja. Na hili limetusaidia sana kuwafanya watu wengi wajue kwamba umeme unawezekana ukatusaidia vile vile kutupatia nishati iliyokuwa safi. Mimi ninaamini jengo ni kweli ni muhimu, lakini muhimu zaidi ni huduma kutoka kwenye jengo hilo. Kama tutakuwa na jengo zuri la maana la ghorofa 5, tukasema tumelijenga kwa muda mfupi tena kwa nafuu, halafu huduma zikawa mbaya, jengo hili halitakuwa na maana yoyote. Nataka nitoe wito kwa REA kwamba jengo hili uzuri wake ni lazima uonekane vile vile kwenye huduma, kuanzia mapokezi mteja anapoingia. Ningetamani kuona mtu akitoka kwenye jengo hili kama amekuja ana huzuni, arudi akiwa mwenye furaha. Kwa nini? Kwa sababu amepata huduma iliyo bora zaidi. Na kwa hiyo na kuachieni hiyo kazi, tunataka huduma na matokeo ya haraka kwenye jambo hili. Lakini niwapongeze sana sana bodi ya REA. Jamani, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Nilimwambia mwenyekiti wa bodi ya REA, na wakati nimekutana nao wakati nazindua bodi hii, nikawaambia ninyi ni wa vijijini, nendeni vijijini. Ni bora ulaumiwe kuwa mwenyekiti mtendaji kuliko kuwa na taasisi ambayo baada ya muda itampa kila aina sababu ya yule anayeiunda kuivunja. Nendeni vijijini mkazindue miradi. Lazima tufike mahali hili jambo liwe la kwetu wote, lisiwe la waziri. Nafurahi kwamba bodi ya REA kila wakati ukiwaona wako vijijini wanakagua miradi na wakandarasi wanahimizwa kumaliza miradi yao kwa wakati. Kwa hili mnastahili pongezi sana mwenyekiti wa bodi pamoja na bodi yako. Watanzania wanataka huduma bora. Vyeo vyetu, mamlaka tulizonazo zina maana tu kama Watanzania wanapata huduma bora. Na leo kwenye tukio la leo nataka niwapongeze sana sana kwa kweli kwa kazi hii.
Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.